Kinara wa FORD Kenya Moses Wetangula amemtaka Rais Uhuru Kenyatta kuvunja kimya chake na kumpa kongole Rais mteule William Ruto. Wetangula anasema kuwa kwa njia hiyo hali ya wasiwasi unaotanda kwa sababu ya kimya chake utatulia.
Seneta wa kaunti ya Bungoma Moses Wetangula amemtaka Rais Uhuru Kenyatta kuvunja kimya chake na kumpa kongole rais mteule William Ruto baada ya kutangazwa mshindi wa urais katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9.
Please break your silence and acknowledge, one, that there was an election, two, that you supported a candidate, three, that the candidate you supported did not win, four, that the candidate you didn't support won, and five, that the candidate who won will succeed you regardless of your feelings, because that is the choice of the people of Kenya.
Akizungumza katika mazishi ya mama ya meneja wa afisi yake eneo bunge la Kanduyi, Wetangula amemtaka Rais Kenyatta kukubali matokeo yaliyotangazwa na mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati na kuwaachia uongozi kwa njia iliyo nzuri.
I want to ask our outgoing president, Your Excellency President Uhuru Kenyatta, under the law, you have to hand over the reins of power to the president-elect by 30th of this month. Alafu wewe utakuwa raia wa kawaida na utakuwa unabeba title ya retired president. Sisi kama Kenya Kwanza tumesema, nataka kurudia, tutakupa heshima yako kama rais mstaafu. The same way we respected Mzee Moi mpaka akaitwa na Mungu. The same way we respected Mzee Kibaki mpaka akaitwa na Mungu. Sisi tutakupa heshima. We'll even give you assignments to go out there like all retired presidents to monitor elections in other countries.
Wetangula pia amemtaka mpinzani wao Raila Odinga kukubali matokeo na kuwaheshimu wakazi wengi waliomchagua Ruto kuwa rais wa tano wa taifa hili.
We want to advise our brother Raila Odinga. This is not the first time you have not won an election. This is in fact the fifth. Accept that things happen the way they did. Shake hands with us, not to share government, but to bring peace in the country.
Kuhusu tume huru ya uchaguzi na uratibu wa mipaka nchini, Wetangula aliipongeza tume hiyo chini ya mwenyekiti wake Wafula Chebukati kwa uchaguzi huru na wa haki. Aidha, Wetangula amewaahidi Wakenya kuwa serikali ya Kenya Kwanza iko tayari kukamilisha ahadi ilizopeana kwao. Henry Tende, Look Up TV.